Na sasa moja kwa moja tu nikupeleke kwenye sehemu ya Yasemavyo Magazeti kwa kuangalia zile habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ambayo yametufikia studio kwa siku hii ya leo, na kukujuza tu magazeti yaliyofikia studio siku hii ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Majira, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe linaandika habari za michezo na burudani. Tuangalie gazeti la Mwananchi lenyewe limeanza na habari gani? Kuna habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi ambayo inasema maajabu matokeo ya darasa la saba, shule yatoa wanafunzi 7 kitaifa katika orodha ya shule 10 bora. Vita ya CUF, Jecha atimiza mwaka. Wakati leo ni mwaka mmoja tangu matokeo ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar yafutwa Oktoba 28 mwaka 2015. Katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemtuhumu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha kuwa ndiye aliikwamisha nchi kwa kupindua maamuzi ya wananchi. Maalim Seif alisema kutokana na uamuzi huo ndio maana mpaka sasa mwenyekiti huyo ameshindwa kuibuka hadharani akielewa alibeba dhima ya Wazanzibari na Watanzania wote wapenda amani. Serikali kumpa Sumaye notisi ya siku 90, bangi ya wasokota vigogo 10 wa polisi. Msimamizi kesi ya Bulaya banwa kula zilizoharibika, Songoma na mkwe wake kunyongwa mauaji ya albino. Habari hii inaendelea ukurasa wa 7. Tuangalie ukurasa wa pili. Kuna habari ambayo anasema serikali yampa siku 90 Sumaye kuendeleza ardhi. Serikali imemtaka Frederick Sumaye kuendeleza mashamba yake mawili ndani ya siku 90, la sivyo itafuta hati ya umiliki wake. Lakini waziri mkuu huyo mstaafu amesema notisi hiyo ni matokeo ya chuki ya serikali dhidi yake baada ya kuhama CCM na kujiunga Chadema. Sumaye ambaye alikuwa mmoja wa wasemaji tegemeo kwenye mikutano ya kampeni za uchaguzi mkuu uliopita ya Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, anamiliki shamba lililoko mkoani Morogoro na jingine lililoko Mabwepande jijini Dar es Salaam ambapo limevamiwa na wananchi. Waziri wa Ardhi William Lukuvi alisema hati ya shamba la Sumaye iko katika hatua ya kufutwa na kwamba ofisa ardhi mteule wa wilaya ya Kinondoni Rehema Mwinuka ameshatoa barua ya notisi. Ukurasa wa 3, msimamizi wa kesi ya Bulaya abanwa kura zilizoharibika. Aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Bunda mjini Lucy Msofe jana alikuwa kwenye wakati mgumu wakati upande wa wadai uliombana kutaka maelezo ya idadi halisi ya kura zilizoharibika. Kesi hiyo imefunguliwa na wakazi wa Bunda ambao wanapinga ushindi wa Esther Bulaya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo dhidi ya mgombea wa CCM Stephen Wasira kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Jana wakati msimamizi huyo alidai ni kura 38 pekee ndizo zilizoharibika, wakili wa waliowasilisha maombi hayo Haji la Mungula alieleza mahakamani kuwa takwimu kutoka ofisi ya msimamizi huyo zinaonyesha kuwa zaidi ya kura 100 ziliharibika katika kituo cha Guta pekee. Kutokana na utata huo, wakili Mungula aliiomba mahakama kuruhusu fomu halisi namba 21B iwasilishwe mahakamani kubaini ni kiasi gani cha kura ziliharibika katika kituo cha Guta. Ombi hilo lilipingwa na wakili wa utetezi Tundu Lissu aliyedai halijakidhi mahitaji ya kisheria. Jana ilikuwa ni siku ya pili mfululizo kwa shahidi huyo kutoa maelezo akihojiwa na Lissu ambaye alitumia karibu saa 4. Hoja nyingine iliyoibua malumbano ya kisheria ni tofauti iliyodaiwa kuwepo katika fomu zenye matokeo ya uchaguzi, ambapo upande wa waleta maombi ulidai ni fomu ya hoja ya kituo cha ng'ombe kati ya 18 ndiyo pekee imeonekana kufanana kwa namba na jina la kituo, huku fomu 6 za namba 21B zikiwa hazina muhuri wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Wazazi Rombo wanaficha wabakaji ni habari ambayo inapatikana ukurasa huu wa 3. Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro Naomi Mwilinde amesema tatizo la mimba na kulawiti watoto katika wilaya hiyo ni gumu kwisha kutokana na wazazi kuwakataza watoto wao kusema ukweli wanapofanyiwa ukatili huo. Mwilinde aliyasema hayo jana kwenye kongamano la wadau wa elimu lililoandaliwa kujadili tatizo la mimba, ubakaji na ulawiti kwa watoto wilayani Rombo. Shule yafanya maajabu matokeo ya darasa la 7 ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Matokeo ya darasa la 7 mwaka huu yameacha kicheko kwa shule nyingi, kwa shule ya msingi Kwema Modern iliyopo Kahama mkoani Shinyanga baada ya kuibuka mshindi wa kwanza kitaifa. Shule hiyo imefanya maajabu kwa kutoa wanafunzi 7 katika orodha ya watahiniwa 10 bora kitaifa. Hata hivyo, wanafunzi 238 wamefutiwa matokeo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya baadhi ya wasimamizi wa mitihani, wamiliki wa shule na walimu wakuu kuwapatia majibu na kubainika kuwa yanayofanana. Pia wanafunzi 21 watarudia mtihani kutokana na sababu mbalimbali kama maradhi. Akitangaza matokeo hayo jana, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania Dr. Charles Msonde alisema watahiniwa 500,000 kumradhi ni 500,000 555,221 sawa na asilimia 70.36 wamefaulu kati ya 789,479 waliofanya mtihani huo Septemba mwaka huu. Matokeo haya yanaonyesha kiwango cha ufaulu mwaka huu kimepanda kwa asilimia 2.52 ikilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2015 ambao ulikuwa asilimia 67.84. Habari picha inaonyesha wanafunzi wa shule ya Tusiime jijini Dar es Salaam wakishangilia shuleni hapo jana baada ya kupata taarifa ya kuwa shule hiyo imeshika nafasi ya 5 kitaifa katika mtihani wa darasa la 7 na mmoja wa wanafunzi wao ameshika nafasi ya kwanza kitaifa kwa upande wa wasichana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Tuangalie gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika ripoti ya mkataba wa Lugumi, polisi yafika kwa Ndugai. Habari hii inapatikana ukurasa wa 25. Ufaulu juu darasa la 7, wavulana watamba, mikoa ya kanda ya ziwa ya Ng'ara, Moro aibu. Baraza la mitihani, baraza la anika walioiba mitihani. Sumaye kupokwa shamba, Mwingereza afutiwa hati 5. Wanafunzi watamba darasa la 7, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Ufaulu kwa watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2016 umepanda kwa asilimia 2.52 kutoka asilimia 67.84 mwaka jana hadi asilimia 70.36, huku wavulana waking'ara katika matokeo hayo ambao wengi wametoka shule za kanda ya Ziwa. Aidha, watahiniwa 238 kutoka shule sita wamefutiwa matokeo baada ya kubainika wamefanya udanganyifu katika mtihani huo. Matokeo hayo yaliyotangazwa jana na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa Dr. Charles Msonde, ambaye alisema kati ya wanafunzi 10 bora waliofanya vizuri katika mtihani huo msichana ni mmoja tu, Justina Gerard wa shule ya msingi ya Tusiime ya jijini Dar es Salaam. Sumaye kupokwa shamba, Mwingereza futiwa hati 5. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imefuta hati 5 za ardhi zilizokuwa zikimilikiwa na mfanyabiashara mwenye uraia wa Uingereza Hemant Patel aliyemilikishwa kwa udanganyifu, huku ikiagiza watu wengine wasio raia ambao wamemilikishwa ardhi kujisalimisha mara moja. Aidha, wizara hiyo kupitia ofisa ardhi mteule wa manispaa ya Kinondoni imemwandikia notisi waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye ya kulifuta shamba lake lililopo mji mpya eneo la Mabwepande, Dar es Salaam. Kauli hiyo imetolewa na Waziri William Lukuvi wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kuhusu uhakiki wa ofa za viwanja za manispaa ya jiji na halmashauri. Akizungumza kuhusu kufutwa kwa hati 5 zinazomilikiwa na Patel ambaye pia ni wakala wa kampuni ya Toyota Mwanza katika mikoa ya Mwanza, Tabora na Simiyu, Lukuvi alisema wamebaini kuwa mtu huyo alimilikishwa ardhi kwa kutumia vyeti vya kugushi vinavyoonyesha ni mzaliwa wa Tanzania. Ukurasa wa 3, muuguzi kizimbani kwa kuiba mtoto siku 4. Muuguzi wa hospitali ya rufaa ya mkoani Arusha ya Mount Meru, Scholastica leo ni mwenye umri wa miaka 43 ambaye ni mkazi wa kata ya Sanawari amepandishwa kizimbani kujibu shtaka moja la kuiba mtoto mchanga wa kiume wa siku 4. Akisomewa mashtaka na mwendesha mashtaka wa serikali Penina Joakim mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Patricia Kisinda, ilidaiwa mshtakiwa alifanya kosa hilo Aprili 15 mwaka huu majira ya usiku wa manane akiwa kazini. Mwendesha mashtaka alidai kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo akiwa kazini katika hospitali ya Mount Meru wakati akifahamu wazi kuwa hivyo ni kosa kisheria na ni kinyume cha sheria na kanuni na taratibu za kazi. Ukurasa huu wa 3 kuna habari inasema mfalme wa Morocco atua Zanzibar. Mfalme Mohamed wa sita wa Morocco yuko Zanzibar ambako aliwasili jana akitokea jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam, Mfalme Mohamed wa sita aliagwa na mwenyeji wake Rais John Magufuli ambaye aliambatana naye na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Akiwa jijini Dar es Salaam, Mfalme Mohamed aliyewasili nchini Oktoba 23 mwaka huu kwa ziara ya kiserikali ya siku 3 amekutana na kufanya mazungumzo na Rais Magufuli, na pia viongozi hao wameshuhudia utiaji saini ya mikataba 21 inayohusu ushirikiano wa Tanzania na Morocco katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Baada ya kumaliza ziara ya serikali ya siku 3, Mfalme Mohamed anaendelea na ziara binafsi nchini. Vijana kuongezea nguvu katika kilimo. Serikali imesema itaongeza nguvu za kuwawezesha vijana washiriki kikamilifu katika mipango ya kilimo nchini kwa kuwa dhamira ya serikali ni kuona jinsi ya kuwaondoa vijana katika umaskini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Dr. Florence Turuka Alisema hayo katika mkutano kuhusisha vijana katika kilimo nchini uliofanyika jijini Dar es Salaam. Alisema serikali inaweka mipango rafiki kuhakikisha vijana hawapati changamoto nyingi katika kilimo kwa kuwakutanisha pamoja na kuunganisha fursa zilizopo katika kilimo ili kupunguza tatizo la ajira nchini. Habari picha inamuonyesha mmoja kati ya wanafunzi ambao yupo kwenye 10 bora ya wale waliofanya vizuri kwenye mtihani wa darasa la saba kutoka shule ya Tusihimi. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, serikali kuchukua shamba la Sumaye. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Udanganyifu kufuru matokeo darasa la saba. Mwalimu anaswa chooni akiwajibia maswali ya wanafunzi. Mamia wafutiwa matokeo. Wizara kuchuja upya waliofaulu. Wamachinga radhi kupigwa mabomu, amri ya Makonda. Ni ya kuondoka mitaa Kariakoo, Mbagala, Manzese, Buguruni. Serikali yatibua dili Simba na Yanga. Hii habari ya michezo tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Udanganyifu kufuru mtihani wa darasa la saba, habari inapatikana ukurasa wa 2. Baraza la Mitihani la Taifa limetangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika nchi nzima kuanzia Septemba 8 mpaka 9 mwaka huu, ambapo wahitimu 238 wamefutiwa matokeo yao baada ya kubainika kuwa walijihusisha na udanganyifu uliokithiri. Shule binafsi za tamba 10 bora. Licha ya jitihada kadhaa za kuboresha mazingira ya utoaji elimu katika shule za msingi za serikali, hali imeendelea kuwa ngumu baada ya kutokamata nafasi 10 bora zilizotawaliwa na shule binafsi. Aidha, masomo ya Kiingereza na hisabati yameendelea kuwasumbua watahiniwa wengi wa darasa la saba mwaka huu kufuatia kiwango chao cha ufaulu kuwa ni asilimia 16 kwa 10, huku somo la Kiswahili likiongoza ufaulu kwa kuwa na matokeo ya wastani asilimia 76.81. Ukurasa wa 3 wa Machinga radhi kupigwa mabomu, amri ya Makonda. Wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda akiwapa siku 14 wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kuondoka katika maeneo wasiyoruhusiwa, baadhi ya wafanyabiashara hao wamedai hawataondoka hata kwa kupigwa mabomu ya machozi. Jana Makonda aliwataka wafanyabiashara hao kuondoka katika maeneo wasiyoruhusiwa yakiwemo ya kandoni mwa barabara na pia mbele ya maduka ili kukidhi matakwa ya sheria na pia kuepusha ukwepaji kodi unaofanywa na baadhi ya wenye mahara na wenye maduka. Serikali kuchukua shamba la Sumaye, habari inayopatikana ukurasa wa 3. Serikali imetoa notisi ya kufutwa kwa shamba la waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya mkoa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Frederick Sumaye lililopo Mabwepande jijini Dar es Salaam. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alisema shamba hilo lilivamiwa na wananchi waliobomolewa nyumba zao likiwemo bonde la Mkwajuni mwishoni mwa mwaka jana baada ya kutoendelezwa kwa muda mrefu. Tayari baadhi ya wavamizi hawa wamejenga nyumba za matofali katika eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Lukuvi alisema amemwandikia Sumaye notisi ya kufutiwa hati kwa sababu shamba lake lilifutwa kumradhi, kwa sababu shamba lake lilikuwa halijaendelezwa kwa muda mrefu. Habari picha inaonyesha picha ya mwalimu akiwa na wanafunzi wakiwa katika choo ambapo inaonekana alikuwa anawajibia mtihani wa darasa la saba kama habari inavyosema kwamba udanganyifu kufuru matokeo ya darasa la saba, huku ikibanika baadhi ya walimu wamekuwa wakiwajibia wanafunzi hao katika mtihani huo wa darasa la saba. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika ufaulu waongezeka. Shule ya msingi Kwema yatoa mwanafunzi bora, masomo ya Kiingereza, hisabati ya watesa wanafunzi. Abu Dhabi kuendelea kukuza ushirikiano na Tanzania. Sumaye yapewa notisi. Bilioni 251 zatengwa kuboresha upatikanaji wa dawa nchini. Upasuaji mkubwa wa moyo waanza kufanyika. Rais amesikitishwa na kuhuzunishwa na hali ya kuhuduma kwa wagonjwa hususan wanaolala chini. Pia amekasirishwa na hali ya kutokujali wala kushughulikia vifaa vya kufanyia kazi, ambapo amekuta mashine muhimu za uchunguzi wa magonjwa za MRI na CT scan zikiwa hazifanyi kazi kwa miezi miwili, ilhali mashine kama hizo katika hospitali binafsi zinafanya kazi na wagonjwa wanaelekezwa kwenda kutafuta huduma huko.